Haya vijana, mipango ikoje? Tunashindaje uchaguzi? Maana huu mtanange ni mzito na mimi nawategemea nyinyi.
Mkuu, mimi nadhani uwe na amani tu. Hilo swala tuachie sisi. Au unasemaje ampeni manager?
Kabisa kabisa. Yaani hapo mheshimiwa, cha msingi ni kwamba ni kuweka tu mazingira mazuri kwa ajili ya TV, redio na magazeti.
Hilo kwangu mimi halina shida. Na tena leo hii nalimaliza.
Na pia mkuu, sisi kwa upande wetu wa mitandao ya kijamii huku tunapamudu vizuri kabisa. Kwa usiwe na mashaka, wewe tuachie hii kazi tuifanye. Yaani usiwe na shaka kabisa.
Good. Anyway, pigeni kazi. Mimi nawahi. Sawa. Pigeni kazi.
Kama ambavyo mlivyoona mambo ni mazuri
kabisa.
Picha ziko tayari, video ziko tayari, hashtag pia ziko tayari. Kitu ambacho kimekosekana ni mtu wa IT.
Afu kweli. Kuna jamaa mmoja anaitwa Chagi. Huyu jamaa yuko vizuri sana. Yaani tu au mtanange lazima tutoboe.
Si unamaanisha Chage yule?
Huyo wewe unayemjua wewe.
Jamani mbaya, yuko vizuri hatari yani. Msimu ulioisha.
Ndio.
Jamaa kuna watu waliwapigia kazi na ilitoka vizuri kabisa yani bila shida yani. Alafu nasikia siku hizi amechoka. Kwa unajua issue tukimpa, yani fast anakuja.
Leta na tumpige.
Ngoja namba ya simu ninayo hapa. Chagi huyo hapa.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Taalamu. Mtaalamu wa mambo. Sasa bwana, kianzo chetu ni hiki hapa. Utuambie sasa kwa pamoja kwamba je, kazi itafanyika?
Kiukweli mimi kazi naweza kuifanya kwa sababu kwanza ni eneo langu la taaluma, lakini pia watu wengi wamekuwa wakifanikiwa kutokana na msaada ambao nimekuwa nikiwapatia. Na hizi pesa mimi nazihitaji, nina shida kweli kweli, ila sheria ya maudhui mtandao inayosimamiwa na TCRA ni kali kinoma kinoma. Inakataza kutunga na kusambaza ujumbe wowote ambao unaashiria vurugu au pia hata kujenga chuki katika jamii. Hiyo sheria inakataza, na mimi sipo tayari kupotea. Maisha yamebadilika, zama hizi sio kama zile. Niwape tahadhari, hata jeshi la polisi lipo standby kwa yeyote ambaye atavunja sheria hii, ni lazima ashughulikiwe. Mimi siko tayari kama kijana kwenda kupotelea jela, siko tayari. Binafsi mimi sitaweza kuwasaidia katika hili.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.